Kwenye mikono yangu bwana, malalamiko mapya
Kutoka magazetini.
Eh?
kwa polisi.
Eh?
Malalamiko mapya kwa
Mapya.
Newly.
polisi. Ehe.
Kuna nini tena?
Ukamataji kimya kimya wazua utata. Watu wanakamatwa kimya kimya.
Hebu subiri, yani mtu anakamataje kimya kimya?
Kimya kimya.
Ila mnajuaje kakamata kimya kimya kama hujamuona?
Kimya kimya.
Aje sasa amejuaje?
Watu wanakamatwa kimya kimya.
Sawa, amejuaje bwana diwani gazeti?
Amejuaje kama kimya kimya?
Hebu gazeti wameandikaje?
Amejuaje?
Sasa iko hivi, ngoja sasa niwaambie. Kukamatwa kimya kimya inawezekana bwana mzee umekamatwa wewe alafu ukanijuza mimi.
Familia haijui.
Subiri, ukanijuza mimi, ukanijuza mimi ambaye ni partner wako.
Nikatoa taarifa.
Kwa
Sasa hiyo sio kimya kimya tena.
Kwamba okay.
tulia sasa, tulia. Alafu kuna ile kukamatwa watu wote tumeona. Yani kwamba alafu kimya kimya na watu hawajaona, kama haijulikani mpaka ile yuko wapi, watu wanaanza kutafuta.
Kwa hiyo ndo tofauti ya kimya kimya hawajaona. Ndio kuja kujulikana.
Jeshi la polisi anafanyiwa mahojiano labda.
Hiyo wapi?
Lakini ile ambayo sio kimya kimya,
Kila mtu anajua.
bwana diwani, bwana diwani, bwana niko sehemu
Mtaani itakuja defender.
Niko Central.
fulani, mcheki fulani bwana hapa hivi na hivi na hivi na hivi fresh. Ila kimya kimya hata upewi nafasi ya kutoa taarifa.
Simu napiga haipatikani kwa sasa.
Hiyo nafasi ya kupewa simu kupiga yenyewe hupewi.
Sasa ndo baadaye tunapiga simu haipatikani.
Sasa upewi vipi unatumaje?
Ndugu sasa, ndugu jamaa na marafiki wakipiga unakuwa upatikani.
Kutoka magazetini.
Sasa inakuwa ukamataji wa kimya kimya.
Gazeti wameandikaje?
Gazeti umeandika malalamiko mapya kwa polisi. Ukamataji kimya kimya wazua utata.
Gazeti gani hilo?
Gazeti la Mwananchi.
Wananchi.
Sio.